Is not for sale. Najua kuna watu wanataka kuuza chama cha ODM.
Yesu!
What did you say?
Kuna watu wanataka kuuza chama cha ODM.
Exactly.
I can produce even the evidence that there are some people who are trying to sell this great party called ODM. They want a hostile takeover.
Chai.
They are making a sweetheart deal over the biggest party in the Republic of Kenya.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Na hiyo hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Na yale ambao wanasema ya kwamba baba aliwawacha kwa serikali, nyinyi mliwachwa kwa serikali, lakini wananchi waliwachwa kwa boma zao. Ama nyinyi mko kwa serikali?
Hapana.
Hata wakati wa Kenyatta watu walikuwa kwa serikali. Wajaluo walikuwa huko, Waluhya walikuwa huko. Ile serikali ambayo najua tulikuwa ndani yake kisheria na kikatiba ilikuwa the Grand Coalition Government, ambapo sahihi ya Raila ilikuwa inafanya kazi kama kiongozi ya chama.
Useme haraka.
Ili kuwa waziri lazima Raila angeweka sahihi. Lakini hii broad based hatuna mamlaka ndani ya broad based.
Hiyo najua.
Hatuna nguvu.
Oh my God.
Wale watu wako kwa broad base wako huko kupitia Rais Ruto.
Okay.
Now your head correct.
Saa yote akipenda kwa toa nje anaweza kufanya hivyo mara moja. Broad base is not a constitutional and legal entity.
My friend.
Watu wasidanganywe. Broad base is not a constitutional and legal entity.
Hii tuhusu.
It's an arrangement, ukarabati. Na katika hiyo ukarabati, mtu ambaye aliomba usaidizi si sisi wananchi. Ruto ndiye aliomba usaidizi akisema ya kwamba jamani, nafa, mje mnisaidie. We don't owe Ruto any debt.
What?
Hatuna deni za Ruto. Ama mna deni za Ruto?
Hapana.
Watu wa ODM mna deni za Ruto?
No.
Chama cha ODM halisi inataka viongozi kama Osotsi na Sifuna.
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 Edwin Sifuna. Sifuna.
Tumeanza kuwa na brokers wengi sana katika chama cha ODM.
Allah. Allah.
Na hiyo lazima tukomeshe. Kuna wengine wanasema ya kwamba ODM iende kwa Ruto bila condition. Hadi tuende hivi hivi tu. Chama kikubwa si UDA, chama kikubwa ni ODM.
Hapana. No.
Na sasa watu wa ODM ndio wanaanza kuomba. Hiyo ni upumbavu kubwa sana, sijaona.
What?
Hiyo ni upumbavu kubwa sana.
Kulingana na hii video, kumbe Gachagua anasema ukweli, kwa sababu Gachagua aliambia Sifuna face to face ya kwamba ODM ishapigwa mnada, na umesikia vizuri kabisa James Orengo ameunga mkono hiyo maneno. James Orengo anasema kuna mipango ya chini kwa chini ya kutaka kufanya nini, ku hand over ODM iende kwa UDA. Na unasikia Orengo mwenyewe anasema yeye ako na evidence, yani ako na evidence, anaweza prove ya kwamba kuna mipango ya kupeana ODM ichukuliwa na nani? Na Uncle William Ruto. Sasa ndio sababu mi naambia watu anything that Gachagua anaongea utasikia imelipuka, kwa sababu Gachagua alisimama maneno kitambo sana, na juzi ameambia Sifuna vizuri, ODM inachukuliwa, ni time tu wanangoja. Sasa hii part 2 Sifuna yeye anaelezea ni kwa nini Watu wa ODM wanampiga vita.
Umesikia watu wakisema hapa Sifuna anaelekezewa maneno.
Yes.
Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu. Nimesema Ruto one term.
Ai. Ai, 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 ai.
Na nina sababu. Mimi najua siasa ni ushawishi. Mheshimiwa Rigathi, unajua nimekuja hapa, nimesikia nyinyi mkiongea, nilikuwa nacheka tu hapo nikiwa nimekaa kwa sababu unisamee tu, lakini lazima niseme hii. 2022 tulikuja hapa kwa hao watu wa Mlima. Ai, tukajaribu kuwaingiza box wa. Tukaambia hao watu baba akiingia masomo ni bure kutokea chini mpaka juu. Tukasema matibabu itakuwa bure kutoka chini mpaka juu. Tukasema tutawadunga 6,000 kila mwezi.
Allah.
Mazee mlikuwa mnatuangalia tu. Mnatuangalia tu. Alafu ule jamaa mwingine sijui nani alikuwa amemfunza Kikuyu. Hako tu mwadhani ya gosho. Akiingia hapa bana, nyie watu mnasema huyo ndio tunataka. Nasikia vile mnaongea, naona mambo si mbaya. Kwa mara ya kwanza Baba Raila Amolo Odinga alizoa kura zaidi ya milioni 1. Na ndio maana mliona nikipigia Uhuru Kenyatta asante, kwa sababu alitusaidia.
Well.
Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu, pesa nyingi ambayo tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alitusupport kihali na mali, ni ukweli.
This man.
Lakini sasa si saa hii kuna mshenzi mmoja.
What?
Mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani?
Oh, wewe ulikuwa unasema sisi tunataka kuuzia chama Ruto, wewe pia unataka kuuzia Uhuru Kenyatta.
Kama hiyo ndio akili ambayo unatuambia inaenda Singapore, hakuna Singapore mtafika nyinyi watu.
Huyu Sifuna pia kuna kitu amesema yenye Gachagua alise. Gachagua alisema vizuri, former President Uhuru Kenyatta alifund political rallies za Azimio. Sifuna amesema pesa zote za campaign zenye Raila alitumia 2022, 90% hizo pesa zilikuwa za Uhuru Kenyatta. Sifuna ameconfirm ya kwamba walitoa 1 million plus votes from Mount Kenya. Ni jambo ambalo halijaifanyika kwa sababu Sifuna ameconfirm yenye Gachagua alisema. Gachagua alisema walichangia Mount Kenya, walipatia Raila 1 million plus votes. Sifuna ameconfirm kwa sababu yeye ndio SG, Secretary General wa ODM. Jambo la pili ni Sifuna anasema pesa za campaign zilifujwa na Junet Mohamed. Hiyo pia ni confirmation tu. Sasa swali ni nani wa kulaumiwa hapo? Ni Junet anataka kupeana ODM iende kwa UDA ama ni chama chote cha ODM kinafaa kulaumiwa kwa utepetevu? Kwa sasa tunaona kuna internal wrangles huko ODM, hawaelewani, wanachama wanaongea vitu tofauti. Lakini unajua hiyo ni furaha ya William Ruto, anataka waendelee kuchambuana kabisa ndio ODM ififie.